Ikamilike. Ukishajenga nyumba yako, tengeneza familia yako, ishi vizuri, maisha yaendelee. Lakini ukijifanya kwamba nitajenga kesho, leo nakula maisha, leo napiga kinywaji, niko baa, niko wapi, leo natembea, nasafiri, nafanya 1 2 3, muda unakwenda. Jingine, weka biashara zako ndogo ndogo. Kama huwezi biashara, fanya shughuli zozote za kujipatia kipato. Maisha ya utumishi yana muda wake. Kuna muda yaani ukiingia kazini jiandae kustaafu. Sisi tumeelewana? Ukiingia kazini jiandae kustaafu. Sasa umeingia unasema bado kijana na nini, uko bize, unapiga selfie, unajirekodi uko naoga nini uko, unaniona ndo naoga. Waza zaidi kujenga nyumba kwa ajili ya familia yako. Sio kama mimi nimejenga, mimi na nyumba zangu ninaishi. Kwa hiyo na nyie nawasisitiza, maisha ya utumishi yana muda wake wa mwisho. Ukiisha uwe na pakulala, sio miaka yote upo haujengi. Huo mshahara unaopata ukiongeza na viposhoposho vyako, nunua tofali 2 2 3 3, jenga kibanda kwa ajili ya familia yako. Unasema ngoja tushirikiane kujenga nyumba na mume wangu yuko Dar es Salaam. Hati imeandikwa jina la baba. Siku hizi kuna utandawazi mkubwa, changamoto ni nyingi, akili za kuambiwa changanya na zako. At least nyumba X ya mume wako, nyumba X imeandikwa jina lako, ndo maisha mwende hivyo. Lakini ukienda zote zinaandikwa kwa mtu mmoja, labda huyo mwanaume awe na huruma sana. Juzi nimepokea mtu pale ofisini, sitamtaja jina. Mama ameondoka, ana watoto. Huyo binti ana miaka 31, ana watoto watano. Niendelee nisiendelee? Namalizia tu. Huyo binti ana miaka 31, ana watoto watano. Mume wake anafanya kazi kwenye shirika X pale Mbeya mjini. Alichokifanya yule binti, kamvizia mume wake, kaenda kazini, kaleta tipa, kapakia mizigo yote, kaondoka nayo, katokomea na watoto, kawatia kwenye bajaji, kaelekea kusikojulikana. Mwanaume anafika ofisini, ananiambia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hapa nilipo tumejenga kibanda sehemu X, hati nayo kabeba. Nikamuuliza, hati imeandikwa jina la nani? Imeandikwa jina la kwangu mimi kama mwanaume. Nikamwambia usipate shida, kamishna kaweke zuio, hiyo hati haina maana tena. Jifunzeni kutokana na makosa. Sasa nyie humu ndani kuna mtu mwingine utakuta mtu wake bado tujenge, wewe unatuma tu, ukipokea mshahara unatuma hela. Mwenzio anajenga kule, baadaye akimaliza utasikia ameoa mke mwingine kule. Na huyu binti aliyeondoka amepata mtu mkoa X. Yule mtu ana mke wake, yule mke wake hazai, ila huyu ana watoto watano. Kwa hiyo yule mwanaume kaamua kwenda kulea watoto wa mwenzake, kawabeba. Mume oye, mke safi. Sasa haya maisha yanazunguka hapa hapa duniani. Kabeba yaani yule dada kachomoka na hati, na alikuwa anakusanya hela kila siku, na akamwandikia kwa taarifa, na simu anapokea kila akimpigia, wewe nakwambia nilikuwa najipanga na nimeshamaliza kujipanga, unachotaka ni nini? Watoto ninao watano, lakini ukiangalia watoto wote wamefanana na yule baba. Kama wanakomwe wote wanakomwe. Lakini changamoto iliyopo, yule baba amebaki na sifuri. Maanake atakachoambulia pale ni ile nyumba, baada ya kwenda kuweka zuio ya hati kule kwa kamishna. Sasa jifunzeni, kila mmoja atafute cha kwake.
Wewe ni mtumishi wa umma, bado unaendelea kuchangia vitu huko. Sasa hivi maisha yamebadilika, utandawazi umekuwa unaharibu watu. Sasa hivi ukienda kwenye Instagram umechanganyikiwa, ukikaa dakika mbili mtu amekushushia bonge la picha. Wow, hujamuomba picha wewe. Ukikaa vibaya picha imeingia. Sasa picha imekuja, inategemea imekuja katika mtindo huu. Sasa ikija kwenye mitindo ile mingine, unaanza kujiuliza, kwanza wewe ni nani? Kwenu wapi? Unafanya shughuli gani? Umeolewa? Tayari umeshaingia kwenye mkenge. Ndoa huko inaenda kufanya nini? Inakwenda kuyumba. Kwa hiyo kila mmoja ajiwekee akiba yeye mwenyewe. Maneno hayo huwezi kuyapata kwa mtu yoyote. Mimi huwa nimejipitia pitia mambo mengi mengi kidogo, na kwenye haya majukumu sasa na miaka kama 8, kesi nyingi zinakuja kwangu. Kuna baba mmoja askari jeshi mstaafu, alilipa mahali shilingi 30,000 wakati anamuoa mke wake. Mke wake ana miaka kama 30 na alikuwa na miaka kama 39. Yeye ana miaka kama 70, 68. Imefika muda yule baba kaachwa na yule dada wa miaka 39. Amefika kushtaki kwangu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mke wangu mimi ameniacha, mimi ni askari mstaafu. Nikamwambia una miaka mingapi? 67. Mkeo ana miaka mingapi? 39. Sasa nikamwambia wewe unatakaje? Anasema baba mkwe ameamua kumwozesha mtoto wake kwa mwanaume mwingine. Anasema mimi nilitoa mahali pungufu shilingi 30,000. Yote ni maisha. Lakini pia niwaombe sana, pendeni kazi yenu. Uipende kazi yako kama mtendaji wa kata. Hudumia watu kwa mapenzi yako yote. Maneno mazuri matamu kwa wananchi wako. Akifika mwananchi mpokee kwa lugha nzuri. Ehe, mwananchi unasemaje? Ah, mimi bwana kuna 1 2 3. Mhudumie vizuri. Mtolee tabasamu. Akusikilize vizuri. Yaani mtazungumza na yeye hata kama alikuwa na matatizo mengi, wewe ndio tumaini lake. Lugha nzuri maofisini, jitahidini sana. Hata kama ukiwa umechoka, vumilia. Lakini la mwisho, kikao chetu tutakuwa tunafanya mara kwa mara. At least baada ya miezi